Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Ripoti hii za AyoTV pamoja na millardayo.com na ripoti nikiwa hapa visiwani Zanzibar. Na kwa sasa nakusogezea hii kutokea kisiwani Pemba ni mara baada ya majibizano ya mkuu wa mkoa na muuguzi. Mkuu wa mkoa kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatib, ameingia kwenye majibizano na muuguzi wa kituo cha afya cha Junguni Pemba ni mara baada ya mzazi kujifungua mlangoni kwenye kituo cha afya cha Junguni. Inadaiwa muuguzi huyo kwenye kituo cha afya cha Junguni amekuwa akifanya kazi bila mapokezi, yani shifti. Ndipo muuguzi huyo alipojikuta kwenye majibizano mazito na mkuu wa mkoa kaskazini Pemba.
Kwanza wewe usinifanyie munkari mimi.
Na mimi sikufanyia munkari.
Ehe, ndio nakwambia usinifanyie munkari.
Sasa basi labda usisema.
Useme lakini usifanyie mimi, usinifanyie hivi.
Basi labda usiseme. Usiseme mimi si mkuu wa kituo.
Mimi nakwambia vipi? Wewe hapa ni kama nani?
Hasa hiyo ni tabia yangu. Sasa wewe ukiniambia utaona kama nakuletea munkari.
Mimi nataka nijue. Uzungumze kwa lugha inayotakiwa.
Basi na mimi nazungumza kwa lugha inayotakiwa.
Nyinyi hapa nyinyi mmekuja. Nyinyi ndio watu ambao mmewekwa hapa na serikali kuwasaidia wananchi.
Naam, na sijakataa kuwasaidia wananchi.
Na kama ni kuwasaidia wananchi, ina maana ionekane serikali kweli inasaidia wananchi.
Na sijakataa kuisaidia wananchi.
Kwa nini leo mama afike kuzaa nje hajahudumikiwa, na yeye katoa taarifa mimi nataka kujifungua? Kwa nini azae nje?
Tizama, kwani hapo alipokuja yeye kaja kaletwa na nini? Halafu baadaye mimi ndo alikuja kaletwa na mwenyewe wenye mzazi.
Kaletwa na nini? Mzazi nani? Yaani wewe eleza, kaletwa na jamii.
Hii jamii. Ehe.
Jamii ndio inayozalisha.
Mie ndo naizalisha.
Ehe, sasa wewe unasema kaletwa na wenyewe jamii.
Kaletwa na jamii yenyewe ndio iliyomleta.
Ehe.
Na hili tatizo wao wenyewe ndio waliochelewa, kwa sababu wao wenyewe mimi masaa 24 nipo. Jana ninalala hapa, ninamka hapa, sina mwezi. Kwa hivyo ninakwenda zangu kubadilisha nguo. Mpokwenda kubadilisha nguo, wao wakaleta mzazi, na walipoleta nikaambia haya, wakaleta gari wakanichukua. Akija sasa mzazi pengipoti azaa hata nje hata wapi, kwa sababu hata uko wete mtu azaa chini ya mlango.
Kwa hiyo ni jambo kama ni jambo la kawaida tu, au sio?
Jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida tu.
Mara ngapi mlishtakiwa?
Ndio nakwambia kwa upande, ngoja nauliza hivi kwa sababu wasema kama wete wajifungua, wapi wajifungua, ina maana hichi ni kitu cha kawaida, au sio?
Ehe, na mimi. Hapa si kitu cha kawaida.
Yaani wewe hili la leo umelichukulia vipi wewe? Kama mzazi, kama mwanamke, kama wewe ndio unaosimamia hili zoezi, wewe umelichukulia vipi?
Mimi nilichukulia tayari alikuja omba huduma na miaka nikimbilizia nkaja.
Yaani wewe umelichukulia ni kitu cha kawaida au ni kitu ambayo pengine kingeweza kuleta madhara zaidi, kwa sababu yule mama kazaa kwa njia ambayo si sahihi, kazaa pahali ambapo si sahihi, kajifungua yule mama, Mwenyezi Mungu amjalia kwamba kajifungua salama na mtoto yuko salama. Wangekwenda watu wawili ingekuwaje? Serikali ingesema nini sasa hivi? Ingebidi itoe tamko. Na anapokufa mtu kwa uzazi, ina maana ijulikane sababu kafa kwa sababu gani.
Na
Hawezi kufa mtu kwa uzembe wa mtu huu uliofanyika.
si uzembe.
Acha niseme, ushasema wewe, acha niseme. Dajinenea wewe ni dadangu, lakini nakwambia lazima nikuchukulie hatua.
Nichukulie.
Ehe, kwa sababu gani huwezi kufanya vitu kama hivi? Wewe ngoja nikwambie, uzembe mnaofanya na dharau mnaofanyia wananchi haiwezekani.
Nichukulie.
Leo unajibu kauli ile kwa sio.
Haya.
Nakwambia wewe ni mtu mzima, wewe dada yangu ushajifungua. Unajua uchungu wa mtoto.
Naam.
Wewe unajua uchungu wa mtoto, wewe ushajifungua una watoto.
Na ndio maana nikawajibika masaa 24 hapa kwa sababu najua.
Nasema hivi, nasema wewe, nasema hivi, unajua wewe, acha munkari.
Sasa kwa nini wakisema na mimi
Acha munkari. Acha munkari. Unakwambia acha munkari. Kwa sababu gani? Wewe umeletwa hapa unalipwa mshahara na sehemu zaidi. Serikali inakulipa wewe. Na wajibu wako wewe ni kuhudumikia watu, sio wewe ufanye hivi unavyofanya. Mimi hapa nimekuja na watu, wewe hujui unachokizungumza hapa. Usione kwamba huyu ni Salama. Mimi nimekuja kikazi.
sioni kama ni Salama, naona kama ni heshima, hujahi kuja eti.
Ushanifahamu? Na jingine ninachotaka kuambia, hichi kituo msikifanye kama ni kituo ambacho mtu hapa kuja kumpa adhabu. Mumeletwa hapa kwa ajili ya kusaidia watu. Serikali imani yake ni kubwa kwamba imejenga vituo kwa ajili ya kusaidia watu, sio kuja kunakamisha watu. Leo mnapofanya vitu kama hivi sisi tunakuwa hatuelewi. Kama daktari leo anaacha field yake anakwenda kufanya vitu vilivyokuwa havieleweki, haiwezi kutukubali sisi. Leo nyinyi mnavaa fulana, mnavaa nguo zokuwa hazitakiwi kwenye hospitali, unamaanisha nini? Halafu mambo hayo mnayoyafanya jirekebisheni. Nyinyi mko hapa kwa ajili ya watu.
Na unapowekwa pahali, na maana taasisi inakutegemea. Leo kama wewe unafanya vitu kama hivyo, halafu mtu unakuja unamfanya hivyo, unasema ni kitu cha kawaida tu kwa sababu kishawahi kutokea. Hasicho kitu cha kawaida. Na ndio maana tukawa tunajiuliza kwa nini sisi namba kubwa ya watu wanajifungulia majumbani. Sababu moja ni hiyo, ushughulikiaji wa watu sio mzuri.
Huku Junguni ni namba ngapi? Naomba kuuliza.
Ushughulikiaji wa watu sio mzuri. Na mimi ninachotaka kukwambia, haya maneno unaonijibu ndio unaowajibu watu. Taarifa sisi tunazo. Na huyu majibu aliyokuwa ananijibu ndio ambayo mnawajibu watu. Hamupaswi. Hamupaswi. Hamupaswi wala haitakiwi. Sisi viongozi tunatakiwa kuwajibika ipasavyo. Serikali imeweka eneo kwamba kuwapunguzia masafa watu wasende wete. Leo mmewekewa kituo hapa, mnaona kwamba ni jambo ambalo ni kawaida tu. Kakuita mzazi, nataka kujifungua, wajibu wako wewe, hata kama una nini, acha. Kujifungua ni priority ya mwanadamu, si kitu kingine chochote. Na nyinyi ambao mlipopewa code of conduct, mmepewa ethical. Hizo ethical ndio tunatakiwa sisi tulizozisign tuzifanyie kazi. Mlikula hati ya kiapo kwamba sisi tutawajibikia, na hii ni kazi ya wito. Unapotoka sasa ukawa wewe unasema maneno mengine, mimi mwenyewe nimesoma kwako wewe kwamba unajibu mambo yaliyokuwa sio, na mashahidi wapo wanashuhudia.
Ripoti hizi za Ayo TV na millardayo.com kutokea kisiwani Pemba. Mimi naitwa Said Hamis na kwa sasa na ripoti nikiwa visiwani Zanzibar.